Bidii kwenye maisha ni tabia, na bidii sio kufanya kazi masaa mengi. Bidii sio kufanya kazi ngumu. Bidii ni kufuatilia kwa ukaribu details kwenye jambo fulani, umakini wako unaouweka kwenye kazi unayoifanya. Hutaki kitu chochote ki fall down. That's diligence. Niaminini mimi, ukiwa na mtu anayefanya kitu kizuri, hata kama wewe watu hawakupendi, they will come and buy your thing. Hivi mnafahamu wako watu kwenye maisha yetu ambao tunajua wanajua kushona, ni marafiki zetu, lakini tunaenda kwa watu wengine ambao sio marafiki zetu kushona kwao. Kwa nini? Kwa sababu tukicheki marafiki zetu wanachofanya tunatamani tuwape tenda, lakini they don't bring something that can satisfy our heart. Hivyo ndivyo watu wanavyopoteza hela kwenye maisha. Attention to detail. Can you be trusted by your friends? Unaweza ukaaminiwa wewe na marafiki zako, unaweza ukaaminiwa kupewa nafasi ya heshima. Can you be trusted? Yesu alisema hivi, kuna wakati dunia haiwezi kutuelewa, kuna wakati watu wanaweza wakatukataa, kuna wakati watu wanaweza wasitukubali. Yesu anasema ikifika huo wakati, alitupa modo Yesu akasema hivi, kama hamniamini mimi, basi ziaminini zile nini? Kazi. Works will never lie. Works don't lie. Kazi haidanganyi, haso haidanganyi. You can become anything you want, ila bidii. Punguza kuongea, ongeza kutenda. Punguza apeche apeche alolo amdomo, ongeza works. Mungu wa neema huwa anatoa neema ili hiyo neema itusaidie kwenye kazi zetu. Kwa hiyo neema sio kigezo cha kubweteka. Neema sio kwa ajili ya mbweteko. Neema ni ili tusaidie kwenye kazi zetu, yaani Mungu atuongezee uwezo kwenye shughuli zetu za kila siku. So tunazo kazi zetu, we wish them to be performed in excellent manner, na tunaona kwa akili zetu, kwa uwezo wetu kuna level tumekwama, then we invite the hand of God. Tunauita uwezo wa Mungu. Hivi mnajua nyinyi, maandalizi ni jambo ambalo Mungu anajali kuliko siku ya tukio. Preparation is everything kwenye maisha. The roughness you portray huku nje, kwa muonekano wako wa nje, hata kama una shati moja, hata kama una mashati mawili, you can be clean with the little you have. Bidii ni bidii tu, msafi ni msafi tu. Nakumbuka wakati tuko shule, sio mara zote tulikuwa tuna uniform za kubadilisha mara nyingi, lakini kuna watu walikuwa ni wasafi, wanafua usiku, wanaanika asubuhi, wanavaa shati siko safi. Bidii, kwa sababu yuko mwingine ambaye amechoka usiku ule kalala, kwa kesho asubuhi analazimika kuamka mchafu.